Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni siku nyingine tena nakuleta exclusive interview na Dalila. Tumekuwa tukikutana naye tunazungumza mambo mbalimbali, na leo kuna vitu baadhi tutapenda kuvizungumza. Mambo vipi sister?
Poa, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Ni mwezi unazidi kupendeza tu.
Yeah, kama hivi.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Mambo ni mengi, mtandao unazungumza vitu vingi sana. Nikasema leo angalau tukae tuzungumze mawili matatu. Napenda kujua sasa hivi kama unavyoona mambo yamekuja yakazungumzwa mengi, Diamond na safari yake ya Rwanda akazungumzwa mambo mengi sana. Ile safari pia nadhani uliiona.
Yeah.
Niambie nini ulijifunza kwenye ile safari nzima ya Diamond na familia yake?
Kwa kweli kwanza kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nasibu anajitambua. Kwanza kilichonifurahisha ni kuwa pamoja sana na familia yake. Hicho ni kitendo kimenifurahisha sana mimi kama mimi Dalila. Yaani nilifurahi vibaya vibaya mno. Yaani pale, yani imekuwa kama ni chanzo cha watu wengine kumuiga. Umeona? Yaani kumuiga kukaa na familia. Yaani Diamond kafanya vitu vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Swali ambalo limekuwa likiulizwa sana, kwa nini mtoto wa Hamisa hajaenda naye, kwa nini iko hivi na hivi? Nikasema pia nikikutana na wewe tulizungumzia hili. Ni sawa Diamond kwenda na mtoto wa Hamisa kule Rwanda na vitu kama hivyo,
Ujue wale ni wazazi na siwezi kujua ni kwa nini kaenda, kwa nini hajaenda na yule mtoto. Lakini kwa upande wangu mimi Dalila, kuna vitu vimeongeleka ni vingi sana, lakini kuna vitu ambavyo vimeniumiza. Kuna mtu kaongea jambo ni zito sana mpaka kufikia kusema washike msahafu, ashike Biblia. Kwa kweli kile kitendo kiliniumiza sana.
ambaye ni Billnass ambaye anatuhumiwa kwamba mtoto ni wa kwake.
Ambaye sikutaka kumtaja, lakini umemtaja ndio hivyo hivyo. Ila siwezi jua ni kwa sababu gani inakuwa hivi. Alafu kikubwa yule ni mtoto mdogo. Ya nini sasa kumuongelea mtandaoni? Ya nini? Yule ni mtoto mdogo, ni malaika, hajui chochote. Alafu vitu vinavyotendeka baadaye vitaonekana, ataviona. Kumbe nilikuwa natengwa na mzazi wangu. Nilikuwa nafanywa vitu kama hivi, wenzangu wanabebwa wanaenda kutembea, wanaenda sehemu tofauti tofauti na baba, kumbe mimi nilikuwa nafanywa kitendo kama hichi. Yule mtoto kuna kitu ambacho atakibeba ndani ya moyo wake, sio vizuri. Ya, sio vizuri kwa upande wangu, lakini Mungu ataleta heri yake.
Wengine wanazungumza huenda siku hiyo mtoto labda alikuwa shule, unajua shule zinatofautiana, hawasomi shule moja, labda mtoto alikuwa shule, labda huwezi kujua, labda mama pia alikuwa yuko busy, labda na vitu kama hivyo. Kwa nini ituhumiwe tu Diamond ya kutoka naye na nini, na Diamond hajawahi kutoka akaongea? Oh, ni kama mnampa lawama ambazo hazimstahili.
Kwa kweli hatuwezi kujua yule mtoto alienda shule au kaenda wapi. Wazazi wenyewe ndio wanafanya nini, ndio wanajua. Lakini kwa upande wangu Diamond hawezi kumchukia yule mtoto. Lakini kuna vitu vinaongeleka ni vingi kwamba sio mtoto wake, lakini yule mtoto ni wa Diamond. Ipo siku mtaona sasa kashamposti yuko pamoja na mtoto wake, aibu zitafanya nini? Zitawashuka. Mimi na imani yule mtoto ni wa Diamond, na Diamond atakaa na yule mtoto vizuri tu, atamlea mtoto wake vizuri tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo limekuja swala la kupima DNA, mambo yamekuwa mengi, wakina Mange Kimambi wamepost wanatakiwa DNA ifanyike na vitu kama hivyo. Wewe kwanza unaafiki hilo la DNA au unaona haina haja?
Haina haja, yule mtoto hana hatia, yule ni malaika, hajui chochote. Mkapime kitu gani sasa? Mnachoenda kupima, mnaenda kupima kitu gani? Kama mtoto ni wa Diamond, acha abaki wa Diamond. Kama kuna babake mwingine itajulikana huko mbele ya safari. Lakini Diamond kama akashaongea kwamba ni mtoto wake, atamlea, atafanya chochote anachokihitaji, basi haina haja kuongea vitu vingi vya kazi gani sasa?
Au sio?
Mimi ninavyojua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa kwa yule mtoto.
Au sio? Jambo kubwa sana. Na hapa katikati kumekuwa na vitu vingi vina trendi, likiwemo jambo la Jux kuwa mpenzi aliyenaye sasa hivi kwenye mahusiano ni mjamzito. Unajua watu wengi wamekuwa wakitamani kumuona Jux pia akipata mtoto, ukizingatia kwamba mahusiano aliyowahi kuwa nayo ambayo yalikuwa mahusiano maarufu kwa maana ya Vanessa Mdee, ana watoto wawili sasa hivi na Rotimi. Kwa hiyo watu wanasema na yeye anatakiwa awe na watoto na nini.
So pressure ilikuwa kubwa sana kwa Jux, lakini kwa taarifa tulizonazo ambazo sina uhakika nazo sana, inasemekana mpenzi wake kwa sasa hivi ni mjamzito. Wewe kwenye hili una nini cha kuzungumza?
Ujue kile kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kama alishindwa kuwapa mimba watu wengine wa nyuma, Mungu akaja akaleta heri kwa huyu mwanamke aliyokuwa nayo. Haina shida. Haina shida.
Lakini wewe unaona kuna uwezekano au ni kiki? Kuna uwezekano hiyo mimba ikawepo?
Kwa upande wangu siwezi kusema ni kiki au ana mimba. Mimba haijifichi. Mimba haijifichi. Uwe na mimba usiwe na mimba, ikifika miezi mitatu tu tayari tumbo hilo linakuja mbele kama kibuyu. Sasa wewe ukisema eti ana mimba alafu baadaye anakuwa hana mimba, aibu inampata nani?
Aliyezungumza.
Alozungumza kwamba huyu mtu ana mimba. Sasa kwa upande wangu wasanii kila siku kitu kikitokea kidogo tu lazima kiandikwe mtandaoni. Sasa sijui ni kwa nini inakuwa hivi. Sijui ni kwa nini inakuwa hivi. Sawa, kama ana mimba tutaiona, kama hana mimba tutaona huko mbele ya safari.
Watu wanazungumza kwamba kwa nini wanaacha iwe siri, kwa maana labda mtu anakuja kushtukia mtu kajifungua labda au mimba kubwa na vitu kama hivyo. Kwa nini waseme mimba zikiwa changa na nini? Wanasema labda mtu anaweza akapitisha vitu vyake humo na vitu kama hivyo. Au una ushauri gani kwenye hili?
Tatizo la wasanii hawawezi kukaa na kitu wakavumilia hadi kile kitu kipite. Lazima wakiweke hadharani. Sasa sijui ni kwa sababu gani. Sijui ndio kutafuta ustaa, sijui ndio kutafuta sijui madude gani, mimi sijui. Sasa kwani usipoanika mwanamke wako ana mimba utafeli kwenye nini? Utafeli usipoanika? Huwezi kufeli, lakini ushazoea kuanika vitu vyako mtandaoni, kila kitu kitaenda kimtandao tandao. Hata asipozaa itakuwa kuna wengine wana mahusda. Kila siku ndio maana unakuta watu wengi sasa hivi wanapigwa mivisu hospitali kwa sababu ya vitu vya kijinga kijinga. Sio wote watakao kupenda. Unapoanika litumbo lako mtandaoni, wazania wote watakupenda? Hapana. Kuna wengine watakuchukia, kuna wengine watakupenda. Unajikuta unaenda kuchanwa mivisu hospitalini kwa vitu vya kijinga kijinga. Yeah, vitu kama hivyo.
Kabisa. Jambo swala la mimba limekuwa ni endelevu. Marioo yuko na Paula. Juzi tuliona kwenye peji za Udaku amepost pia Paula ni mjamzito za chini chini, unajua zile.
Bwana mimi nimechoka bwana. Haya makiki makiki ya mtandaoni bwana, mimi nimechoka.
Huoni Paula akibeba mimba pale kwa Marioo?
Abebe mimba, abebe mimba wapi? Kashachoma misindano kibao mle bwana. Kama kubeba mimba si angebeba huko nyuma. Sasa hivi ndio aje abebe mimba. Kama mimba ipo tutaiona, kama haipo tutaona, lakini kuna muda makiki anatawala mtandaoni. Kila mtu mimba, kila mtu hivi. Sasa mpaka lini mambo haya?
Kwa hiyo uamini kabisa kwa Paula.
Bana, mimi mpaka nione hiyo mimba kabisa, anatembea na litumbo, anapelekwa hospitali kujifungua ndio nitaamini kumbe huyo ana mimba. Lakini kuniambia eti Paula ana mimba, sijui nani ana mimba, yeah, ikashuka ikapanda. Mimi sitokubaliana na mambo hayo. Sikubaliani hata punje. Nikiona kapelekwa hospitali kujifungua au ana mimba, ndio nitajua kumbe huyu mtu ana mimba. Lakini kwa hivi
Lakini inaonekana wanapendana. Ukitazama tu namna ambavyo wanaishi, wanavyotembea pamoja, namna gani, ukimsikia interview za Marioo pia unaona kuna upendo mkubwa kati yao wawili. Kwa nini Paula asimzalie Marioo?
ujue mahusiano mkianza katika mahusiano aisee una enjoy sana. Yakifika katikati mbaazi na kunde zinachanganyika humo humo. Yaani kila mtu ataenda kushoto, huyu kulia. Huyu ataenda kulia, huyu ataenda kushoto. Lakini mkianza mahusiano mwanzoni una enjoy sana. Sasa nakupa hata miezi 5 haifiki, 10, 20 haifiki, utasikia tena ushaachana.
Yaani Marioo na Paula.
Utasikia ushaachana. Mimi si niko hapa. Niko hapa.
Mapenzi ya wasanii hayadumu.
Hakuna mapenzi ya wasanii ya kudumu bwana. Leo yuko na Hamisi, kesho yuko na nani, hivyo hivyo.
Wewe.
Hakuna mapenzi yanayodumu.
Pana kuna wasanii kama na Vikenzo, Nali na Aika na Nali wapo kwenye ndoa na wamedumu muda mrefu.
Wanajitambua. Ukiona mtu kadumu katika ndoa, huyo anajitambua. Anajua hii ndoa Mwenyezi Mungu anasema kitu gani. Na ukiwaona watu washadumu katika hiyo ndoa, watu hawana tamaa za kijinga kijinga. Ukimwona mtu kadumu katika ndoa, unajua kabisa huyu ana hofu na Mwenyezi Mungu. Akifanya vitu vya kijinga kijinga anamuogopa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kama huna hofu, wallahi kesho una mwanaume huyu, kesho una mwanaume huyu, unamaliza wasanii wote kwa vitu ambavyo havina faida.
Mimi nikushukuru sana. Tunakuwa tukizungumza mara kwa mara, So hatuna vitu vingi vya kuzungumzia. Ni kuombe uwashauri kwa ujumla wasanii, una nini cha kuambia?
Cha kuwashauri wasanii wenzangu, tamaa zimetuzidi, tuachane na tamaa. Leo upo na mwanaume huyu, kesho upo na mwanaume huyu, kesho kutwa upo na mwanaume huyu. Hatujengi, zaidi tunabomoa. Zaidi tunafanya nini? Tunabomoa. Lakini hata huyo mtoto wa Diamond wa Hamisa kutangatanga, light mtu watu wangetulia tu katika mahusiano yao, huyo yasingeongeleka mambo mengi.
Haya yasingetokea.
Wala yasingetokea. Lakini ndio hivi leo, kesho upo na Hamisi, kesho upo na nani, sijui na nani, mambo ndio kama haya yanatokea. Lakini mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu yule mtoto wasimuongelee kwa sasa hivi, kwanza watulie. Maana kila siku mtoto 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 mtoto, mpaka lini? Wamwache huyo mtoto. Mi ndio ushauri wangu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, hi. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tuko na Dalila. Kikubwa ambacho mimi nakusii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bina TV, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku.